Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Birian Show, karibu tena kwenye kipindi chetu. Upo na mimi mtangazaji wako KTD Kitidenga, au unaweza ukaniita Kiti Design. Bwana, kipindi chetu kimedhaminiwa na Geju Printing Press ambao wanapatikana hapa hapa Masasi mjini. Ukifika Masasi mjini mkabala na stendi kuu ya mabasi uwanja wa Fisi, utawakuta Geju Printing Press. Wanahusika na kuprint matisheti, mabango, vipeperushi na kadhalika. Bwana, kwenye kipindi chetu leo tupo na mgeni wetu Magoso. Magoso, mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Ya, sijui.
Vipi harakati?
Sinaenda. Jina langu halisi naitwa Fikiri.
Fikiri.
Ya, Fikiri Bakari.
Fikiri nani? Fikiri Bakari. Tukianza kwenye stori yako ya maisha, elimu yako, una elimu gani?
Mimi elimu yangu kwanza, elimu yangu mimi nimeisha darasa la 7 tu. Ya.
Baada ya hapo kupata nafasi ya kuendelea na masomo.
Nilifaulu darasa kwenda sekondari, ila sikuhitaji kwenda kusoma.
Kwa nini?
Harakati zangu tu hazikuwa pamba.
Harakati gani?
Muda huo yani ilikuwa kwanza shule yenyewe ilikuwa sipendi. Yeah. Na
Kwa hiyo historia yako wewe ni kwamba ulikuwa haupendi shule
yeah, nilikuwa sipendi shule na nafasi ilishatokea tayari, ila mimi nilitaka tu wanipeleke kwenye mazingira ya ufundi tu.
ya ufundi, ufundi wa gereji.
Yeah. Gereji.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani siku moja uwe unaendesha gari lako,
Yeah, yani niwe fundi mkubwa kwa sababu niliamini kwamba hata nikaendelea kusoma nitajichelewesha tu.
fundi mkubwa. Okay, kwa hiyo baada ya hapo ulienda kwenye ufundi au ndo uliishia tu mtaani
Hamna, nilipelekwa kwenye ufundi, ila nilipelekwa ufundi wa seremala.
mwisho wa siku?
Mwisho wa siku nikaishia tu mtaani. Nikajichanganya tu na harakati zangu.
Magoso, kwenye kipaji chako cha udensa ulikigundua vipi kipaji chako?
Kipaji changu yani
Yaani ni lini uligundua kwamba wewe una kipaji cha kudensi?
tangu shuleni.
Ukiwa shule.
Yani niligundua tangu shuleni kwa sababu kuna baadhi ya ile nini zile zinakuwa zinatokea. Kuna watu ambao walikuwa wanashiriki na ambao wanapewa nafasi ya ili wafanye kazi zao kama vile. Ila sisi, mimi yani nilikuwa mtu fulani ambao kujiweka nyuma, nilikuwa naamini kwamba najua, lakini nikawa sipendi ile kujionyesha kwamba nijitokeze, na mimi nilikuwa naogopa. Mwisho wa siku nikaja kufundishwa na mtu mmoja, nilikuja kukutana na mtu mmoja anaitwa Islam Modo. Akawa kuna siku nimewahi kukutana naye sehemu moja anacheza, ndo nikawa natamani sasa na mimi yani jinsi vile walimzungukia watu, na mimi nikatamani, nikawa natamani kwamba ipo yani itokee siku na mimi nizungukie watu kama vile.
Na wewe uzungukiwe na watu. Aha. Kwa hiyo sasa hivi umekuwa ni densa mkubwa sana kwa hapa, hususan hapa Masasi. Ulijiunga vipi na hili kundi kubwa la udensi?
Bana, hili kundi kwanza muda huo ambao nilikuwa na dance, baadaye niliacha tu, nikawa nacheza mpira. Nimecheza mpira, kuna wanangu ndo wakawa wananifuata, oya tuunde kundi. Kuna mshikaji wetu mmoja alitoka huko Morogoro, kafika hapa akasema tuunde kundi. Nikamwambia mimi kama kucheza si mind, mimi nataka mpira kwa sababu mpira ulikuwa nalipwa kabisa. Bana, tunaenda kijiji fulani napewa hela, tunaenda kisehemu fulani napewa hela. Kwa hiyo nikaamini kwamba dance haitanifikisha popote pale. Nikawa tu nimekomaa kwenye mpira, nikaja kuacha mpira baada niliteguliwa mguu wangu. Alafu nyumbani wakanikata, wakaniambia si hatukuhudumii chochote kwa sababu tushakuelekeza mara kibao sana kutoka kucheza mpira, unajifanya kiburi.
Pole.
Sema tu walinihudumia washikaji ile hadi nikapona, nikaona kumbe mpira wenyewe jao.
Kwa hiyo ukaachana na mpira.
Nikaingia. Ndio baadaye nikawafuata wanangu, nikamwambia wasikilizeni. Wakati wao walishaunda kundi tayari, nikawafuata. Nikamwambia wasikilizeni, mimi niko fresh kuingia. Poa. Tukawa tumefanya fanya hivyo. Muda huo kulikuwa na makundi mawili tu. Sisi ambao tukijiita The Most na wakuyafanya
Kwa hiyo wewe ulikuwa kwenye kundi gani?
The Most.
The Most.
Japo wanangu wote ambao walikuwa na michezo nao tokea hapo walikuwa wakuyafanya. Ila wengine ambao nilikutana nao tu walinifuata tulikuwa The Most.
Okay, Magoso, mchumba wako wa sasa au mpenzi wako wa sasa ulikutana naye wapi?
Mpenzi wangu wa sasa nilikuwa naye Yeye nilikutana naye kwao.
Kwao.
Yeah.
Ilikuwaje?
Kuna unajua katika hizi harakati unajua maisha yanavyoenda, kuna biashara fulani nilizishika ya kuuza viatu.
Mm. Mm.
Yeah, katika kuzunguka zunguka hiyo siku moja nikapitisha kwao. Katoka ndani, akufika pale akajafikia kujaribia.
Mm.
Alipotokea tu ile. Da. Kwa sababu mtoto alikuwa mzuri, kamwangalia nikaona hii kweli mali.
Mm.
Umeona?
Mm.
Baadaye mjaribia viatu sisi tukaondoka. Tulivyoondoka sasa yule mshikaji ambaye nilifuatana naye Emejo.
Mm.
Yeye alikuwa anamfahamu yule binti. Na mtu wake na alikuwa ni rafiki yake. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipomwambia ameona mali akasema mimi mwenyewe nimeiona. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema hapa bidi tumpate mtu fulani. Kwa hiyo tukampata huyo akatutumia namba, akatupa maelezo bana mimi huyo mtu niko na hivi na hivi ila sina mazoea naye kivile. Nikamwambia wewe usiwaze.
Mm.
Akatutumia namba basi. Tukaanza kuchat naye tukamaliza.
Kwa hiyo wewe ni unaona aibu kumfesi mtu, unatumia chatting.
Unajua mimi mpaka ikionekana mtu nimechat naye, yani mpaka kukutana naye basi ujue kila kitu nishamaliza juu kwa juu. Kwa hiyo tunakutana tu kwamba tuonane, kwamba amelizika bana, ndo mimi basi. Ila sio tukutane hivi bana, sikiliza mimi hivi na mimi siwezi.
Oh, wanaume hauna. Ex gani ambaye hauwezi kumsahau?
Ex wangu mimi.
Yaani ambaye ulimpenda sana.
Na mimi ex wote nishawasahau kwanza. So yani nishawasahau ile kwamba ndio nitawakumbuka, ila so kabisa kutamani kuishi nao hapana.
Sio kweli. Mm.
Ila naweza nikakumbuka kuna mtoto mmoja hivi.
Mm.
Yeah, nakumbuka yeye ndo naweza nikamkumbuka kwa sababu tuliachana. Yaani tuliachana ile sikujua sababu, umeona.
Mm.
Afu alikuwa analalamika sana, afu alikuwa analalamikia mimi, anamlalamikia ndugu yangu. Afu na ndugu yangu yeye alikuwa anachelewa kunifikishia mimi ujumbe. Kwa hiyo mimi akaona kama mimi nadharau, yani kwamba napewa taarifa alafu mimi napuuzia tu.
Kwa alafu unamshiti.
Kwa hiyo alivyokuja kuchoka bana, mimi nimechoka hivi na hivi na hivi. Mbona vitu hivyo mimi sivijui? Nishakwambia sana. Mbona huja, nikamuuliza mbona hujaniambia chochote?
Mm.
Ndio kwanza ananiambia la, mimi nishakwambia sana ndugu yako, nishamlalamikia sana. Kaja kumbe alikuwa analalamika tukia muda, yeye anajua kama mimi nilikuwa namdharau, mimi kumbe ilikuwa siku yani ilikuwa sipati yani yoyote. Basi ndio hivyo tukaachana. Nilikutana na ex wangu, nishakumwambia sina, kwa sababu hata kunikaribia kwenyewe inakuwa shida. Kwa sababu nadhani hata ile nikamsalimia tu ya vipi basi kaishia hivyo. So ile kukaa kabisa kuongea. Na kwanza mimi ex wangu ni ile kukaa nayo kabisa kupiga nayo story ni nadra sana. Cha kwanza wananiogopa. Yaani wengi sana nilioachana nao wananiogopa.
Kwa nini?
Ndio hivyo tu yani ile unajua kuna mtu na kuna mazingira fulani mtu ambaye unajiwekea. Kwa sababu yani ukikutana na mtu wako ile hata yani ile kumshobokea ile haipo hiyo. Shakutana naye wa vipi? Fresh mzima mzima. Mbona mpotea mimi nipo basi.
Kwa hiyo kukutana nao ni salamu.
Maisha hivi. Yeah.
Mara ya mwisho simu ya mchongo kupigiwa ilikuwa ni mchongo wa shilingi ngapi?
Mara ya mwisho mchongo wa yani mchongo ambao yani hela nyingi.
Mm.
Siwezi yani mchongo ambao nakumbuka mimi yani so kwamba ikawa hela nyingi, ni vile ni mchongo ambao ulinikomboa.
Mm.
Kumbuka mara mwisho ilikuwa ni siku ambayo mama mwenye nyumba alikuwa anataka kodi yake, afu ametuvumilia sana ile. Kesho ndo anasema kesho anataka muhamishe vitu muame. Afu unajua ile ushapanga kabisa, mimi kwa bi mkubwa siwezi kurudi, nishapanga ni kwamba maisha haya mimi nipambane mpaka nifikie nafasi fulani. Afu mama mwenye nyumba ndo kesho yake anakuambia kesho inabidi uhamishe vitu vyako utoke. Na hela hauna. Usiku yani Mungu tu, usiku ndo nilipigwa simu ya kuna mwanangu mmoja alinipigia simu kwamba kuna mchongo wa malaria watu wa Seimali.
Mm. Mm.
Tukapige show kwa tupande gari asubuhi hapo stendi tuingie Lindi.
Mm.
Yaani hiyo ndio simu ambayo mimi sitakuja kuisahau kwanza. Afu ndio ilikuwa mguu wangu umevimba, kiatu sivai vizuri. Afu napigiwa simu hiyo. Da, kifikiria harakati ambazo yani kwa muda ule pale niliweza kuwa nazo. Hata vitu vya home tu alihamisha tu mwanangu. Yani kuna rafiki yangu alienda tu kuhamisha, mimi nikachukua viatu vyangu, begi langu.
Mm.
Yani nikapanda gari mpaka Lindi. Yani ndio simu ambayo sitakuja kuisahau, ambayo ilinitoa mpaka mimi leo hii nimerudi kule. Nikafika kupanga chumba sehemu nyingine, nikaanza maisha yangu.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchongo wa shilingi ngapi?
Ule mchongo ulikuwa kwa sababu ile kazi ilikuwa kama ya mwezi mmoja.
Mm.
Ya kwa siku tulikuwa tunalipwa 25,000. Umeona? Ila ule mchongo haukutimia, yani vile mimi sikuutimiza kwa sababu hata wanangu walionipigia simu kule tumepiga kama siku kadhaa tu, wakasema oya bosi anataka watu wawili, kwa hiyo wewe inabidi ugeuke. Nilirudi kama
Hapo mlikuwa mmeenda wangapi?
hapa tulitoka watu wawili, afu kule tukamkuta mtu mmoja. So unajua kila mtu anaangalia maslahi yake. Kwa akaona da, hii hela ambayo tunaipata sasa hivi tunagawana kidogo.
Mm.
Kwa sababu bosi yeye aliandikia hela ya watu wawili.
Mm.
Sisi tukatoka watu wawili, afu tukaenda kwetu juma tukawa watu watatu. Kwa hiyo hela ile ya watu wawili tukawa tunagawana vile vile. Yaani hela ya watu wawili tunagawana watu watatu.
Mm.
Kwa hiyo wale wakaona ile mambo sio mengi, hapa mmoja inabidi apunguke. Kwa hiyo mimi nikaona oya fresh.
Okay, Magoso, cha kumalizia malizia tu kwa wale madancers wadogo wadogo ambao wapo nyumbani na wanatamani kufika kama ulivyofika wewe, unawashauri nini?
Kitu ambacho nawashauri, unajua kwanza dance inahitajika uvumilivu. Sawa. Na huwezi kufika kama nilipofika mimi, kwa sababu wapo wengi wanaotamani wawe kama mimi.
Mm.
Wapo wengi. Alafu kitu ambacho mtu yani kwanza dance inahitajika mtu uwe mvumilivu, alafu kama unataka kweli kujifunza inabidi ukubaliane na yote.
Mm.
Umeona? Kwa sababu wapo ndio ambao wanataka wawe kama sisi, ila lakini wanashindwa kuvumilia. Na kuna wengine wana dance ile kwamba unajua kuna watu wana dance wapate wanawake.
Mm.
Alafu kuna watu wana dance kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo kama mimi na dance ili nipate hela. Kwa sababu hawa wanawake tushawachezea kipindi hiko, sasa hivi mtu ana dance upate hela. Sasa watu wengine wanashindwa kuelewa, kuna watu wengine wana dance hivyo, ila na kinasababisha mtu ashindwe kuendelea kutokana na support ujue.
Mm.
Masasi yani swala la kudance hawajalichukulia vile kulisupport, ila ni watu ambao wanafanya, yani wanahitajika sehemu nyingi sana. Kwa sababu leo hii unaweza kukuta mimi sehemu ambayo nafanya mazoezi kwanza haiko, yani haiko vizuri sawa, ila leo hii ikitokea tamasha lolote, mfano kwa mkuu wa wilaya, sijui sehemu gani, lazima utapigiwa simu, tutaitwa. Ila ni watu ambao tumewekwa sana pembeni, yani tofauti sisi na wasanii.
Okay, na mtu akipatikana wa kuwataka kwa manage, yani inamaanisha ikipatikana management wanawapata vipi?
Anatupata tu, anaweza akaja mazoezini kwetu pale Miduleni pale Mabatini.
Ni wapi? Mm.
Anaweza akafika pale akakaa chini na sisi akatuelekeza na sisi tukamuelewa, tukaenda naye sawa tu. Na kitu ambacho nawaambia kwanza, nawashukuru tu sana kwa sababu wananisapoti na kuna watu ambao wananikubali, kwa sababu unavyonijua wewe Magoso sio hapa tu, kuna watu wengine wananifahamu alafu wako mbali, alafu hata wewe Magoso wenyewe, yani watu wengine wanajua tu jina ila Magoso mwenyewe hawamjui kwa vitu ambavyo wanavisikia ambavyo anavifanya. Kwa hiyo nani nashukuru tu wanavyozidi kunipa support na kulisambaza jina langu, na kweli nafanya vitu, bado nitaendelea kufanya vitu vya ajabu ambavyo wao kwao vya vigeni tu.
Asante sana Magoso kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa leo na Magoso Dancer. Nikwambie tu tumefika tamati ya kipindi chetu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Kitidi Kitidenga, au unaweza ukaniita Kiti Designer, lakini tukumbuke tu kwamba kipindi chetu kimedhaminiwa na Geju Printing Press. Tukutane tena siku nyingine. Bye bye.